Ikiwa imesalia wiki moja tu kabla ya mtihani wa kitaifa wa KCPE kuanza tarehe 4 mwezi ujao, watahiniwa pamoja na walimu wengi wanaendelea kujiandaa ili kukabiliana na mtihani huo.
Anza kwa kukiondoa kiteuzi kilicho mbali zaidi na jibu.
Hii ni shule ya msingi ya Kayole 1 mtaani Kayole hapa jijini Nairobi, na kama unavyoona watahiniwa hawa pamoja na walimu wao wanajikakamua kuhakikisha kuwa wamefanya marudio ya masomo yao kwa wakati. Ndoto ya kila mmoja ikiwa ni
We are expecting 400 and above because our school has been doing good since last year, so there is nothing to fear about as the exams comes.
We hope this year we are going to get 400 and above, about that of them.
I think you remember the procedures now for making a model of the solar system. Now we got the
Hali hii ni sawia na ile ya watahiniwa wa shule ya msingi ya Tender Care mtaani Komarock, ambapo watahiniwa pamoja na walimu wako kwenye maandalizi ya mtihani huo.
The teachers have taken us through past papers. We have seen how the other students who did the KCPE exams, where they made mistakes. We expect to maybe top the country, to produce the best candidate and to do well.
First, we have covered the syllabus, which is properly done. We have also made sure they have done so many internal and external tests.
Shule za kibinafsi zimekuwa zikionekana kufuzu vyema katika mitihani ya kitaifa zikilinganishwa na zile za umma, huku wengi wakihisi kuwa hali hiyo inatokana na utepetevu wa walimu pamoja na wazazi, mbali na ukosefu wa vifaa mwafaka.
You find that some parents who actually, some of them might not even have gone to school. But there's others who might not have gone to school, but they have got that knowledge and they can talk to their children on the need to do well, the need to strive, the need also to make sure that they go to school always. But understaffing is a perennial problem that I can talk about, though you know very well that every year the ministry, through the TS Teacher Service Commission, has been employing teachers every year. But still, we have not met our expectation of one-to-one.
Shirika la Uwezo limekuwa likizuru maeneo mbalimbali ili kutathmini iwapo wanafunzi wanapata mafunzo bora shuleni. Mojawapo ya maeneo hayo ni Machakos, ambapo tulizuru boma kadhaa na kuwapa wanafunzi hao maswali ya wanafunzi wa darasa la pili. Katika boma hili tulikutana na mwanafunzi huyu wa darasa la 5 katika shule ya umma eneo hili, na hapa wahudumu hawa wa kujitolea wa shirika la Uwezo hawakuwa na kibarua kigumu, kwani mwanafunzi huyu aliweza kuyajibu maswali yote tena bila tashwishi. Katika boma la pili tulikutana na mwanafunzi huyu wa darasa la 7 katika shule ya umma, ila yeye alitatizika na maswali yaliyokuwa kwenye kitabu hiki cha darasa la pili. La kushangaza zaidi ni kwamba hakuweza kuwatambua hata baadhi ya viongozi katika nchi hii.
Fred Mutua.
Wa pili.
Sawa, soma kwa sauti.
Na tulipozuru boma hili tulikutana na mwanafunzi huyu wa darasa la pili aliye katika shule ya kibinafsi na ambaye aliweza kuyajibu maswali yote.
The cow gave birth to a calf.
Shule za kibinafsi zimeonekana kama mbinu mbadala katika eneo hili la Ngilani, kaunti ya Machakos, kwani wazazi wengi wanasema kuwa watoto wao wanapata elimu bora ikilinganishwa na zile za umma.
Private school inakuanga mzuri cause walimu wa kigoma wa serikali, private schools hakukuangi na mgomo, na private school inaendanga kulingana na venye watu wame arrange na mwalimu wao, lakini hizi shule zingine za serikali zina shida mob. Cause walimu wanagoma, watoto wanakaa nyumbani bila masomo. Nikilinganisha yeye na watoto wengine wanasomea hizi shule za serikali, naona anafanya vyema kuwaliko.
Kwa wale wachache tunawapata kwa public schools zile za serikali, pata mtoto anaweza kuwa standard 3 na hawezi fanya mtihani ya standard 2, tunawaassess na mtihani ya standard 2 hata kama ako standard 8. Unapata mwingine ako private schools na ako standard 1, lakini pia hiyo mtihani ya standard 2 anaifanya vizuri sana na anaiweza.
Wanahisi kuwa mambo yanayochangia katika shule za umma kutofuzu vyema ni
wanakuwaga na majukumu mengi sana. Unaweza kusikia kama jana, kwa nini haukuenda shule?
Sikia, juzi tulichapwa na mwalimu, hatukuwa tumebeba maji. So unapata mtoto anaweza beba kama kuna shule ina feed watoto. Mtoto anabeba kuni, anabeba maji. Unapata ni kama wako na duties mingi sana kwa shule, hata ni kama wasomi vizuri.
Hali hiyo sasa inasalia kuwa kizungumkuti kwa wazazi, walimu pamoja na wanafunzi kote nchini, huku wote wakitumai kuwa serikali chini ya Wizara ya Elimu itaingilia kati kuhakikisha kuwa wanafunzi katika shule za umma wanapata elimu bora, sio bora tu elimu. Diana Kendi, QTV.